Kwa kweli kwa ushindi wa leo kwa sisi yani sisi tunaita ushindi, yani draw kwetu ni ushindi kuliko kupoteza. Sisi tulikuwa tunahitaji pointi moja, pointi tatu. Sisi tulikuwa tuhitaji tupoteze hata pointi hata hii hata moja. Yani sisi tulikuwa tunahitaji nyumbani tutoe draw tufunge. Kwa mimi na furaha sana na timu yangu ya Mashujaa na nitaisupport mpaka hatua yangu ya mwisho.
Vipi mwendelezo wa Mashujaa unakuridhisha kwa kiasi gani na ni kipi irekebishe ili kufika katika ile hatua ambayo labda wana Kigoma wengi mnahitaji kufika?
Kwa kweli ni marekebisho machache sana, ni upande tu wa umaliziaji, hatukuwa na bahati, lakini pia mwalimu atazidi kurekebisha zaidi, kwa sababu yeye ni fundi wa boli, ni fundi wa mpira, yani ni fundi, yani sijui nikwambia, yani Mashujaa hii kwa kweli mimi nakwambia hatujakosea popote, ni bahati tu. Mchezo umeamuliwa na bahati, hatukuwa na bahati, lakini bahati yetu sisi tunachoshukuru Mungu ni pointi moja tu muhimu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Stadium.
Wito wako kwa mashabiki wengine wa Mashujaa FC?
Kwa kweli Mashujaa FC sisi kama mashabiki ndakindaki ilialia, kwa sababu bila ya nyinyi huko mtaani kuja kutusapoti kwanza, yani tunafurahi sana tukiona uwanja umejaa, tunafurahi sana Tanganyika kujaa. Yani sisi ni tofauti na wao, yani sisi tunajaza kila game, yani sisi ni tofauti na wao. Na TFF iangalie kamera zinamulika pote. Sizungumzi kwa sababu ya ushabiki tu ya game ya Mashujaa. Sisi wana Kigoma tunapenda soka na tutazidi kujaza uwanja kila kukicha. Na nawaomba mashabiki zangu huko mtaani, ndugu zangu yani nawaomba sana tuisapoti timu yetu ya Mashujaa FC ili izidi kufika mbali, tukae hata namba 4 pale, namba 3. Twende shirikisho, kwa uwezo wake Mungu tutafika.
Okay, tunaona Mashujaa ni msimu uliopita ilikuwa ni matokeo yake kwa hivi hivi mpaka ikaenda nafasi ya pili mpaka nafasi ya kwanza. Kwa msimu huu kwa moto ulianza nao Mashujaa hawajapoteza mechi hata moja. Tutegemee ile nafasi ya kuwania nafasi ya nne bado iko pale pale, au Mashujaa ni timu ambayo huwa inaweka bato kwa timu ngumu ngumu?
Sisi timu yoyote tunaweka bato. Yaani timu yoyote ambayo iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, timu yoyote ambayo itakayoshuka hapa sisi tunaweka bato nayo. Yaani sisi hatulegei, yaani sisi tunakiwasha kila kukicha. Yaani sisi ni moto juu ya moto, yaani tunauwasha kwao kama kwetu, kwetu, kwetu.
Kumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Saidi almaarufu ananiita Posho, Mr. Posho. Niko na wanangu hapa mabodyguard, sisi hatuboi wanangu. Yaani sisi tunawashukuru sana. Oya wana Kigoma, wana Tanganyika, kanyageni Tanganyika. La iko ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.